Na katika juhudi za kurejesha na kuhifadhi utambulisho wa kitamaduni miongoni mwa jamii ya Maasai, wakazi wa eneo la Mbusai Purko kwenye kaunti ya Kajiado ya Kati wamezindua tamasha la kipekee la utamaduni. Tamasha hilo liliwaleta pamoja jamii ya Wamaasai kutoka maeneo mbalimbali, ikiwa lengo na madhumuni ni kufufua pia mila na desturi zilizopotea kwa miongo mingi. Zaidi ya burudani, tamasha hili pia linatoa majukwaa ya elimu dhidi ya mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema, huku likisisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike na mvulana kwa pamoja. Akida Kasim na taarifa hiyo kwa kina.
Hili ni eneo la Mbusii Purko katika kaunti ya Kajiado ya Kati, ambako jamii ya Wamasai kutoka pande zote za kaunti hiyo walijumuika kwa mara ya kwanza kwenye tamasha ya kipekee ya kitamaduni ikiwa na kauli mbiu My Village My Culture. Kuanzia kwa mavazi ya kitamaduni hadi nyimbo za kusisimua za jamii ya Wamasai, tamasha hii ilizinduliwa katika Manyatta 15, linalenga kurejesha mshikamano wa kijamii na asili ya kitamaduni, hasa wakati huu ambapo athari za kisasa zimeanza kupoteza mwanga wa mila na desturi zilizokuwa uti wa mgongo wa jamii ya Maa.
Maendeleo mingi inapotea kwa sababu ya stori na milango, mambo na marika, na mimi nataka kuambia Wamasai wenzangu ndio tupate kwenda mbele, tuachane na mambo ya maklan.
Kwa mujibu wa mratibu wa tamasha hii Jihan Mohamed kutoka shirika andalizi kwa ushirikiano kwa karibu na mkuu wa itifaki ya Ikulu Kato Ole Metito, juhudi hizi ni mwanzo mpya wa kulinda na kuenzi urithi wa Wamasai, urithi ambao kwa muda sasa umeanza kupotea polepole.
So for this community has supported me, the leaders have supported me, that is Katole Metito. So yeah, I got support from all the corners and it is for the Maasai community. I urge all the Kenyans at least to come together, all of us at least tuweze kushikilia culture yetu, we go back to where we come from.
Katika hafla hiyo, Masai kutoka wadi 15 za jamii ya Kajiado ya Kati walikusanyika kwa mshikamano wa aina yake. Tamasha lilipambwa na mashindano ya nyimbo na ngoma za kitamaduni, maonyesho ya mavazi ya jadi, mapambo ya shanga na tambiko takatifu za kijadi, yote yakiwa chambo cha kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kuenzi utamaduni wao.
Tunapofanya hii tunafanya mila isipotee, lakini si eti kwamba tuko kando na elimu, tuko kando na mambo ya kikanisa, hapana, bali ni kudumisha mila isipotee.
Zaidi ya burudani, tamasha hili pia linatoa majukwaa ya elimu dhidi ya mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema, huku likisisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike na mvulana kwa pamoja. Wazee wa Seuli waliteuliwa kuwa majaji wa mashindano haya, ambapo mshindi wa kwanza alizawadiwa shilingi 500,000, wa pili akijinyakulia 300,000 na mshindi wa tatu akijipatia shilingi 200,000, zawadi zilizochochea ushindi mkali wenye heshima ya kitamaduni.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tunastahili kutupilia mbali kama mila, kuna mila potofu kama vile ukeketaji ya wasichana, dhuluma ya watoto wadogo ama vitu kama hizo, na tumeonelea kwamba hiyo mambo yote tutaendelea kutupilia mbali, na kuna yale ambayo tunastahili kuzingatia kama vile elimu, na vile kuna pia nyakati ambayo pia kuna taratibu zote za Kimasai ambayo tunastahili kufuata.
Mratibu Johan Mohamed hakusita kuonyesha furaha yake kwa ushirikiano mzuri kutoka kwa jamii ya Wamasai, akisema kuwa tamasha hili litaendelezwa hadi kwenye makabila mengine ili kusaidia kuhusisha utambulisho wa Kiafrika kama walivyonena wahenga, mwacha mila ni mtumwa. Akida Kasim, KTN.
Naam, ni afueni kwa wagonjwa wa saratani kwenye kaunti ya Kirinyaga na viunga vyake baada ya